Njoo. Nimekuita hapa nataka kujua mustakabali wako kuhusiana na chuo. Umefikia wapi? Maisha yako binafsi. Sababu hapa ndani sasa hivi tunapishana. Natoka naingia, ingia unatoka. Eh? Umefikia wapi kuhusu chuo?
Bro. Sorry.
What for?
About college, please. Nakuomba tuachane nalo kwanza.
What?
Naomba tuachane nalo kwanza.
Edson, umeanza kuvuta bangi. Huko unakoenda kupaa good night. Umeanza kuvuta bangi na kunywa pombe wewe.
No.
Si ndio?
No. Tuachane nalo kwanza.
Na utani na mimi siku hizi.
No bro.
Lakini naona sasa unataka kuanza kunishika sharubu, nimekuwa pole sana sasa hivi. Si ndio? Sitaki utani. Chuo unakwenda lini?
Kaka. Masuala ya chuo naomba tuachane nayo kwanza. Kuna kitu ambacho kipo ndani ya moyo wangu. Nataka nikifanye. Na swala lenyewe ni MC kaka.
Umeanza kuvuta bangi. Umeanza kuvuta bangi.
Ah, bwana, sivuti.
Unakunywa pombe.
No.
Ndio uko unapokwenda kupaa good night, ndio? Nisikilize mtoto nikwambie. Nachotaka ni uende shule. Nakupa 3 days in a week. Si unanielewa? Nataka uje na documents zote kuhusiana na masuala ya chuo. Na nimeshafuatilia ubalozini, hakuna document hata moja ambayo umesubmit kwa ajili ya kufanyia interview upewe visa. So nakupa siku 3 katika wiki moja. Otherwise humu ndani utakuwa na chuo. Si unanielewa?
Kaka. Basi naomba uheshimu basi hata maamuzi yangu.
I'm done.
Kaka. Mbona mimi nikikuletea mambo yangu ni support? Ni mambo mangapi ambayo nakuletea? Heshimu basi hata hili. Shule mimi basi. Heshimu basi, mimi napenda kuwa MC.
Mimi sikusupport.
Yes.
Kinachotaka kukifanya ni cha kipuuzi. Nachotaka ni wewe kwenda shule.
No kaka, no.
Pesa ipo, kila kitu kipo. Sitaki kusikia upuzi.
Nisikilize basi kaka. Na yani bado sikuelewi shida nini? Au kitu nataka kumuoa Niola?
What?
Unataka niwaache basi muishi wote sasa. Niola mwanamke ambaye anashinda kasino kaka.
Sijakusikia vizuri. Umeanza kunipanda kichwani.
No brother.
Wewe mtoto, nimekufundisha kufunga kamba za viatu kwa miguu yako, mikono yangu mwenyewe na akili zangu timamu mwenyewe. So don't try kunipanda kichwani na kuingilia maamuzi yangu binafsi, hasa katika mahusiano.
Na mimi heshima maamuzi yangu.
Nisikilize nikwambie kitu. Chuo utakwenda, na ukijaribu kuzungumza chochote juu ya mahusiano yangu, nyumbani kwangu utatoka.
Sawa. Basi nawaacha sasa. Muoe Niola sasa.
Wewe mtoto wewe. Wewe mtoto, kama umeshindwa kufuata na kutii sheria za hapa ndani, utoweke. Siwezi kukaa na watoto wavuta bangi. Yaani sijui, yaani baada ya mzee wako kuondoka umekuwa ukifanya vitu vya kipumbavu pumbavu tu. Eh? Kwa nini unafanya vitu vya kijinga? Utaishi maisha gani sasa? Shule hutaki, wewe msi utakupeleka wapi wewe? Kishavuta bangi umejiona umekuwa. Nimekubeba hapa sasa hivi na kushughulikia masuala ya shule, unaanza kuleta mambo ya kipumbavu ya kijinga. Watoto bullshit.
Ah, Sani. Ndugu yangu.
Ah, ya.
Vipi? Kama kaa. Mbona kinyonge mwanangu?
Ya.
Ah, poa mwanangu, hamna hapa vitu mwanangu. Sema nini?
Ah, nitaka hapa hapa tu.
Karibu sana mshikaji wangu. Vipi?
Ah, salama tu huko.
Siku nyingi hatujaonana mwanangu, umeadimika.
Ah, ya. Nakuona makaratasi vipi mwanasheria?
Ah, mwanangu kwanza wewe acha. Yaani hapa tu ulipofika hapa, mama mwenye nyumba ametoka, ameniletea hapa mkataba hapa ni sign. Kodi ya nyumba imeisha. Mambo vipi lakini?
Ah, namshukuru Mungu.
Tupo mwanangu, tupo sana mwanangu.
Ah, fresh. Gangu. Mimi na mabalaa huko.
Mshikaji wangu. Bala gani mwanangu? Mbona sielewi? Issue ni nini mwanangu?
Ah, jana asubuhi
Nitoka club.
ingia pale nyumbani. Kaka sasa akaniambia masuala ya chuo. Na mimi chuo kwa kweli ni kitu ambacho saa hizi moyoni hakimo. Nataka kuwa MC, ni mwenyewe unajua hiyo.
Ah, unataka utimize ndoto zako.
Eh.
Kwa hiyo brother amekaza.
Ah, kakaza yani alitukana sana.
Ya tu alinifukuza pale asubuhi, ndo nimeamua nije huku, yani sina pa kuishi na waza, yani sasa hivi naishije mtaani.
Kwa Hebu unajua Stan bana, hujawahi kunitania, sawa? Hujawahi kunitania na mimi na wewe hatuna masiara kabisa. Ila nashangaa kuniambia kwamba blaza yako amekutimua kivipi?
Naongea na maanisha hayo.
Ah, mwanangu kwanza pole sana. Ndio kitu cha msingi ambacho mimi naweza nikakushauri kwanza, naanza na pole. Umeona? Hapo issue nyingine kwa kwamba sasa hivi unaenda kuishi wapi sasa kama amekufukuza pale?
Ndugu yangu, mimi ninachokuomba, naomba hifadhi. Naomba hifadhi hapa kwako siku mbili siku tatu hivi. Mimi nitajua nitaelekea wapi.
Sasa mwanangu, unaponiambia habari za hifadhi, mimi mwenyewe hapo naona mkataba umekuja hapa tayari. Umeona? Nadaiwa kodi kwa muda wote mimi hapa natimliwa, sio kwangu tena. Sema brother yako amezingua maisha sasa hivi mwanangu, kupangiwa mtu kwenda cha kusomea nini? Ah.
Alafu kingine rafiki yangu, kisa ni Nyola. Yaani maana nilivyomgusia kuhusu Nyola. Aisee.
Yaani Niola huyu ambaye anashinda club hapa casino.
Kaoka. Huyo huyo kakangu, yani ndo pale kafika yani. Yule binti. Si.
Anyway, sawa. Karibu mwanangu, sisi tupo.
Nashukuru sana.
Mimi nakupokea, alafu tuangalie namna ya kufanya wangu.
Nashukuru sana rafiki yangu.
Usije ukaniingiza mkenge, akija hapa brother yako hapa kanipiga IC. Brother.
Kuwa na amani.
Mimi nakuamini wewe mshikaji wangu. Karibu sana mwanangu. Tupo. Kuna msosi mwanangu, kama unatumia viazi hapa ndani.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Nashukuru.
Sana. Ah.
Kaka G.
Kwa mayai.
Mambo shari.
Vipi? Kama kaa.
Ati.
Naona kinyonge sana.
Sio mwanangu yani da. Maisha mwanangu yanachanganya, ni changamoto kichana.
Ndugu yangu hatuonani sana.
Of course babu, pilika zimekuwa ni nyingi sana, unajua. Na ndio maana sionekani sana.
Anyway, sikia mwanangu. Ndugu yangu unaponiona hivi, yani nina furaha usoni lakini moyoni nina jambo.
Tena.
Sikia sasa nikwambie. Magetoni pale sasa amekuja Edison.
Ndio.
Umeona? Edison bwana amefukuzwa nyumbani.
Ah, we.
Amefukuzwa na brother yake. Umeona? Sasa kwa nawaza amekuja pale magetoni mwanangu anaomba eti hifadhi, mwanangu ni hifadhi, alafu na mimi mwenyewe mpaka nawaza maskani penyewe, yani kula kulala ndio ipo kwa tabu.
Kwa na wewe from now tumempokea umeonekana ndani.
Sasa nitafanya nini? Ni mshikaji yule nitamtenga.
Bro, kwa makini utakupoteza. Yeye inamaanisha kwamba utafia jela. Kumbuka yule ni binadamu na sio mbuzi. Yaani wewe haiwezekani from now tu unampokea unamweka ghetto. Vipi kama kikatalo sasa hivi? Wewe hujakosa kweli? Kwa makini tusije tukakupoteza.
Wakati wa ujana wangu mimi baba yenu, shilingi 6 shati dukani ulipata. Kwa hivi sasa hata
Mzee Steve.
ehe,
Nakuona upo kwenye harakati zako.
karibu hapa, karibu hapa ndugu yangu.
Mzee, shikamoo.
Marahaba.
Kwema?
Kwema, habari za ukotokako ndugu yangu?
Uko fresh. Nakuona upo kwenye shughuli zako hizi.
I say, upo ndugu yangu?
Nipo mzee, shikamoo.
Tupo hapa tuna marahaba, tunapata ya mboga mboga kidogo, maisha yanaenda.
Eti. Na siku hizi jua.
Ndio.
Vipi? Kuna habari zozote?
Zipi tena?
Edison kakake boss William kafukuzwa. Edison kafukuzwa kwao.
Hayo nayo makubwa. Edison huyu unayemjua?
Amefukuzwa. Amefukuzwa na kakake liwili. Toka unaniingilia kwenye mambo yangu sijui nini. Eti analipangia sijui alijaoa mwanamke sijui mwanamke malaya. Limemtimua sasa hivi kwa mtaani analandalanda. Yaani nakwambia mzee. Vijana na mambo.
Umenipa mshangao sana. Hebu ngoja. Wewe hizo taarifa mwenzangu umezitolea wapi? Mimi nakukaa hapa nimezeekea hapa kwenye hiki kijiwe. Mbichi, mbivu zote zinajaa. Sasa wewe umezitolea wapi?
Unasikia? Unasikia mzee?
Ha?
Kajifunze.
Mimi mwenzako nina vyeti vingi sana kuhusu hizi kazi hizi. Ndio hivyo, habari ndio hizo, nimemaliza. Bye mzee.
Nitalifanyia utafiti. Mimi hapa bado sijakubali ndugu yangu.
Kwaheri.
Haya wewe nenda kawasalimie kwa huko bwana. Umeniletea umbea.
Hey, mama. Mambo. Kulikoni? Sijakuzoea ukaa sitting room na mapema sana. Kulikoni?
Sipo sawa.
What's wrong with you?
Mambo yangu tu private.
Sijakuzoea kabisa kuwepo sebuleni muda kama huu. Sio kawaida yako. Labda unaumwa.
Will, nahitaji muda wa kuwa peke yangu. Please niache.
Okay, fine. Vipi kuhusu breakfast? Bwana, nataka nichomoke kazini sasa.
Hivi ile mtu akisema anajisikia vibaya huelewi. Yaani najisikia vibaya afu bado niandae chai. Au fanya hivi. Ingia jikoni kaandae chai.
Anyway, huwa na siku njema.
Hey, vipi?
Poa.
Mbona asubuhi sana vipi?
Hey, baby, mbona unauliza asubuhi? Kwani siruhusi kuja kwako asubuhi?
Mida ya kazi, nilikuwa naenda kazini.
Sawa.
Kipi kilichokuleta?
Baby bwana. Hebu nisikilize kwanza. Mbona unakuwaga mtata sana wewe?
Sikia, nakuja tu hata mawasiliano hamna. Mbona hivi?
Baby, si mwanaume wangu lakini. Kwa nini nikitaka kuja kwako mpaka nikufanyie
Ni sawa, ni sawa lakini mawasiliano ni muhimu. Mimi nilikuwa naenda zangu kazini. Una jambo gani la kuniambia kama issue niliyokuambia umeshindwa kuyafanya? Eh?
kuwa mpole basi.
Unataka kuniambia nini? Unataka kuniambia nini?
Baby bwana, kuwa mpole. Mimi nimepita hapa nikwambie kuhusu pesa.
Okay, sawa.
Nimeshakuwekea pesa kwenye akaunti yako. Nimeshakudanganya.
Una uhakika? Una uhakika?
100% jamani.
Sasa, unajua nini? Hicho kitu wanakupenda. Kitu hicho tunakupenda. Kuna muda napitia magumu lakini wewe unanijali. Unaelewa?
Yes.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Sema nini? Natamani na mimi niwe na kampuni yangu. Sio, unanielewa? Nimechoka kuletewa hivi samaki samaki, nataka ndoano nikavue mwenyewe.
Sasa babe, unajua kampuni linahitaji pesa.
Unaelewa?
Ndio usubiri basi tu. Tujitafute kazi.
Kwako ni kazi ndogo sana. Ukitumia tu akili kwako ni kazi ndogo sana.
Unamaanisha nini?
Wewe si umeolewa? Unajua jinsi ya kuhandle mume wako. Sawa? Fanya mambo yote. Nipatie zile document za kampuni. Hitaji hati miliki ya kampuni. Si unanielewa?
Kampuni tena.
Yeah.
Sasa babe, kampuni jamani.
Unanipenda unipendi?
Nakupenda.
Ukifanya hivyo basi. Unanielewa?
Kwa babe unamaanisha nikaziibe nikuletee.
Tujimisha akili yako, utajua mwenyewe unafanyaje, ila mimi nazihitaji. Sawa. Si unanielewa?
Nimekuelewa babe, unajua mimi nakupenda.
Yeah.
Chochote utakachotaka as long as kiko ndani ya uwezo wangu.
Yeah.
Lazima nifanye.
Okay, poa, fanya hivyo, jitahidi.
Aya, sijali babe.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Sasa unaweza kuondoka.
He, ndio hivyo kibishi tunaweza kwenda. Serious. Hata uniagi kweli jamani.
Muda wa kazi, muda wa kazi mpenzi. Okay, sawa, nakupenda. Na nakupenda sana. I love you.
Nakupenda pia.
Okay, nenda.
Okay, bye. Baadaye basi.
No.
Okay, bye.
Aha, niambie madamu wangu. Ana leo wewe huniita.
Unajua Kale, nimekuita hapa nataka unisaidie kitu kimoja.
Mimi? Sawa madam, nakusaidia kitu gani?
Nisikilize.
Nataka unipatie file yenye documents zote za kampuni.
Oh, madam, unachotaka mimi nikuchukulie document za kampuni bila mume wako kujua.
Of course. Good girl.
Sasa mimi nawezaje?
Sasa unashindwa nini kuingia ofisini kuchukua documents na kuniletea mimi? Ugumu kwani?
Madam, mimi ni secretary tu. Siwezi nikaichukua dokumenti za kampuni. Alafu isitoshe yule ni mume wako. Wewe unaweza ukazipata tu ukizihitaji kwa muda wowote.
Kumbe unaona ninavyokuomba, unaona kama ni nakubembeleza. Sasa sikia. Hili sio ombi tena. Ni lazima ufanye ninachokuambia. Nakupa siku 2. Nataka nikute file. Tena nitalifuata ofisini. Hatutokutana hivi tena. Nitalifuata ofisini, okay? After 2 days. Alafu kitu cha kuzingatia, hii ni siri baina yetu. Sitaki mtu yoyote ajue. Yaani si mume wangu wala sio mfanyakazi yoyote pale ofisini kwenu. Sijui kama unanielewa. Ukienda kinyume na ninavyokuambia, yaani hii siri akaijua mtu mwingine, au usinichukulie ile file Karen, utaniona mimi mbaya. Utajua upande wangu wa pili. I'm done. Kama unanielewa.
Dada, karibu. Dadangu, vipi, mbona unalia?
Yaani hapa nimechanganyikiwa. Unajua kuchanganyikiwa wewe? Mungu wangu naomba unisaidie. Sijui nimekutwa na nini mimi. Yaani ndo kazi kwanza, sina hata muda mrefu. Tayari majaribu yanaingia kwenye kazi yangu.
Shida nini? Ndo nakusikiliza dadangu. Maana ulieni mpaka umenishtua.
Mdogo wangu, huwezi amini siku yangu ya leo imekuwa mbaya mbaya, hata sitaki kuikumbuka hii siku ya leo.
Ndio. Kivipi sasa?
Nimekutana na mke wa bosi. Alichoniambia sasa, sina nguvu.
Kipi hicho?
Yaani mimi nimuibie hatimiliki za kampuni ya mume wake nimpe. Wewe unashangaa hivyo? Mimi ndugu yako hapata sina nguvu. Mimi secretary tu na hatimiliki za kampuni ile wapi na wapi? Ndugu yangu, si ndio jela hiyo inaiona hapo kweupe.
Huyu anataka akuingize mkenge. Tena kwa naye makini. Kwanza mimi cha kushauri, bora ungemwambia tu kwanza bosi wako. Maana anapo cha kufanya, bora umwambie bosi wako afu atadili na mke wake.
Nikimwambia bosi akaenda kumwambia mkewe. Haya si ndio yamenirudia, yatampata aje tena kwangu, na ameniambia nikisubutu kumwambia mtu mwingine ataniua. Yule anashindwa nini kuniua? Kwa maisha gani? Kwa hela gani tulizonazo? Watu wana pesa pale. Hapana mwenzangu.
Lakini nikwambie, heri nusu shari kuliko shari kamili, kwa sababu ukishamwambia mume wake angalau kidogo mume wake anaweza akawa makini na mke wake. Haya, sasa hivi usije ukaeneo peke yako, alafu mwisho wa siku ikitokea la kutokea
Bosi ananiita.
tena sasa.
Ngoja niende.
Haya basi punguza pressure sasa dadangu, usije ukaanguka kwa njiani na pressure, mwisho wa siku tukazua mengine.
Utajua.
Kwa makini.
Bosi.
So,
Samahani. Nilikuwa naomba dakika moja tu nizungumze na wewe.
Kumbuka ni muda wa kazi right now, natakiwa kuingia ofisini tuendelee na majukumu.
Naelewa. Lakini kinachotaka kukuambia ni kitu cha muhimu.
Okay, talk to me right now. 5 minutes.
Mkeo alinipigia simu na kuniomba tuonane sehemu na nikaenda kuonana naye. Alichoniambia sasa niibe dokumenti za kampuni kutoka ofisini kwako nimpatie yeye.
Yaani mke wangu mimi alikuita sehemu wapi? Hebu wewe nenda.
To the point, yani sielewi.
Mkeo amenipigia simu akaniambia naomba tuonane sehemu fulani, nikaenda kuonana naye. Kuonana naye alichoniambia nimpatie dokumenti za kampuni. Mimi nikamuuliza kwa nini usiongee wewe na mume wako, lakini akadai kwamba wewe hutakiwi kujua. Na mimi bosi wangu umeishi na mimi vizuri, hujawahi kunifanyia kitu chochote kibaya, ndio maana nimeona nikushirikishe tu katika hili.
Hivi ni kitu gani ambacho anakihitaji kwenye maisha yangu ni mpaka anafika ofisini sasa? So umefanya nini?
Mimi nimeona nikushirikishe bosi wangu kwa sababu nisingeweza kufanya hiyo, kwa sababu wewe ni bosi wangu, umeishi na mimi vizuri, hujawahi kunifanyia kitu kibaya.
Okay, nisikilize kwambie kitu. Don't even try. So unaelewa? Yaani usije ukajaribu kwa namna yoyote ile kufanya kitu kama kile. And don't ever try kuingia ofisini kwangu na kuipekua ama kuchukua chochote kilicho changu kinachohusiana na kampuni yangu. Tafadhali. Yaani ile ni urithi kutoka kwa mzee wangu. Please. Na nakuamini na nakutegemea sana ofisini kuliko mtu yoyote hapa ndani. So unaelewa?
Na
So please, nakuomba jioni tukutane. Tena leo natamani na nataka uwahi kutoka kazini. Kuna document fake ambazo nitaenda kuziandaa sasa hivi ili kufikia jioni nikupatie. Endapo utakutana naye, tafadhali mwambie haujui chochote kama jinsi alivyokuambia, pretend kwangu mimi.
ndio bosi.
So unaelewa? So nitakupatia hizo document na hakikisha unampatia, na hii siri hajui mtu yoyote kati yangu mimi na wewe.
Ndio bosi.
Please. Yaani huyu ni urithi kutoka kwa baba yangu, kumbuka. Na ninachotaka kuambia kwamba huyu mwanamke si mwema kwenye maisha yangu. Okay, sawa, kaendelea na mambo mengine.
Haya.
Hey, where are you from?
Wewe, na mambo yangu pia ya kufanya.
Nataka kujua unatoka wapi sasa hivi.
Kuna issue zangu nilikuwa nimefuatilia.
Ishu zako umefuatilia tangu saa 9 mpaka sasa hivi saa 2 usiku haupo nyumbani, si ndio?
Yes. Maswali gani tena tunaulizana?
I wanna know where is my money.
Hii ni unaongelea pesa gani?
Kuna pesa takriban milioni 15 nimeweka ndani. Pesa zangu hazipo. Nataka kujua pesa zangu ziko wapi.
Milioni 15.
15.
Alafu wewe unajua unanichekesha. Yaani pesa uhifadhi mwenyewe ndani alafu zipotee uje kuniuliza mimi. Are you serious?
Yaani sina utani kabisa. Nimeweka pesa ndani na pesa zimepotea. Na humu ndani tunaishi watu wawili tu. Yaani mimi na wewe, yaani mwili mmoja. So I'm seriously, where is my money? Kwa sababu humu ndani tupo watu wawili tu.
Unajua ile unanichekesha. Yaani pesa uhifadhi ndani mwenyewe alafu zipotee uniulize mimi.
Hivi ni nani ana jukumu la kufuatilia kila kitu kinachokuwa humu ndani kama sio wewe mwanamke?
You're not serious. Nisikilize, sijachukua pesa na sijui chochote kuhusu pesa.
Hivi ni kitu gani ambacho unakosa humu ndani? Mahitaji yako ya msingi mbona unapata kama mwanamke?
Kwa hiyo unamaanisha mimi mwizi, si ndio? Yaani unaposema hivyo sijui milioni 15 sijui nini, mimi mwizi. Wewe unajua umenitafutia sana sababu.
Si unaelewa?
Alafu leo umekuja na kubwa kuliko. Unanisingizia mimi nimeiba pesa. Shilingi ngapi umesema? Bei gani? Ule umesema nimechukua shilingi ngapi?
Nisikilize. Pesa zimepotea ndani takriban milioni 15. Na hizo pesa sio zangu. Hebu niambie ni kitu gani ambacho nakikosa?
Milioni 15. Mimi niibe milioni 15 wili.
Kile unachokitaka nakufanyia.
Hivyo uko serious?
Kile unachokitaka nakufanyia. Mahitaji yote ya msingi kama mwanamke anakupatia.
Unajua nini?
So ni kitu gani ambacho nakikosa? And get seriously. Leo sitaki utani na wewe kabisa. Where is my money right now?
Wili, unajua nini? Nimechoka. Sawa. Yaani kila siku makelele, kila siku unakuja na sababu, yaani kila siku.
Nisikilize. Nisikilize. I'm serious with you. Time is money in one mission. Ninachotaka kujua pesa ziko wapi na kesho na conference ofisini.
Hizo pesa zinahitajika, sio pesa zangu binafsi. Naomba nielewe tafadhali. Acha utani.
Unajua nini? Nimechoka na makelele yako. So naondoka.
So what you trying to do? What you trying to do?
Naondoka, unajua?
What you gonna do?
Naondoka Willy. I'm done. Na naondoka kweli.
Mom, wait. Don't cry. I love you. This is what I feel. Kwa hiyo humu ndani sina haki ya kuzungumza, si ndio? Sina haki ya kuzungumza. Kuna siku ndani tutakuja kuingiliwa na watu wasiostahili kwa sababu tu sina haki ya kuzungumza kama mwanaume, eti kwamba utaondoka kila nikitaka kuongea unanitisha. Why this? Okay. Nita fix your issue. So don't worry. I'm sorry for what I did. Sawa? I'm sorry for what I did. And then kesho nikiwa nafika ofisini nitakutumia pesa nyingine kwa ajili ya matumizi yako madogo madogo. So please, sitaki uchukie, sitaki ulie, sitaki uwe na mawazo katika hili. Naomba yaishe tafadhali. Seriously, I love you. Come close, baby. I love you. So, kuna chakula ndani pia, sijui unaweza ukaenda tukapata pamoja.
Vipi mwanangu?
Ah, shukuru Mungu ndugu yangu.
Sikuoni uko sawa. Sijazoea hivi.
Kiuhalisia yani kwamba familia inanisumbua sana. Familia inanisumbua, yani huyu mwanamke wangu nadhani unaelewa.
Changamoto nini?
Yani kiuhalisia yani ananisumbua, ananisumbua. Yani haya yote ambayo namfanyia lakini still hathamini. Pesa anapata, mahitaji yake yote ya msingi na haki zake zote za msingi kama mwanamke anapata. Yani kila anachokitaka mimi namfanyia, lakini hathamini chochote ndugu yangu. Nifanye nini?
Brother, sijui ni kushauri nini, lakini kitu cha msingi mwanangu, huwezi ukawa chini ya mwanamke. Huwezi ukawa chini ya mwanamke hata kidogo.
Yani lakini
Hebu onyesha wanaume wako, onyesha wewe ni nani kwenye familia.
ninakiri dhaifu kabisa kwamba mimi ni dhaifu kihisia.
Au changamoto, shemeji yangu huenda anaweza akawa na mimba hujui, kwa sababu wanakuwa wakiwa kwenye situation kama hizo wanakuwa na reaction za ajabu sana.
Mimi
Hebu jaribu kumchunguza shemeji yangu.
yani hivyo unavyozungumza tayari nishavifanya, nishazungumza naye, nimekaa naye chini, nimeongea naye, lakini still hathamini, haniheshimu.
Piga makofi. Sure, piga makofi.
What? Cool.
Hizo zama zishapitwa na wakati sasa hizi za kusema utazungumza mpaka lini?
I won't do that shit.
Hebu cheki hali yako ilivyo sasa hizi. Wa tendo la ndoa wewe nani atakupa? Service zako nyumbani wewe nani atafanya? Utafika time utaanza kujifulia nguo mwenyewe.
Bro, you are not seriously. Kweli hizi zama kweli ni za kupiga wanawake ndugu yangu. Hebu jaribu kunishauri kitu kingine, lakini siwezi kumpiga. Na unaelewa kabisa ni mwanamke wangu, nampenda na namthamini, na nahisi hata kama nikimpiga ndo nitaspoil, nitaharibu kila kitu kabisa, na naweza hata nikamkosa kwa sababu sina haki hata ya kuongea. Yani nafikia hatua natamani hata kuendelea kukaa baa, kukesha baa tu.
Sio kitu kizuri, sio kitu kizuri hata kidogo. Jaribu kuzungumza naye mara kwa mara kujua shida ni nini.
Madamu wangu nimekuita.
Yes.
Mimi ni mwaminifu sana kwako. Si unajua? Shida ulikuwa na wasiwasi na mimi tu. Lakini mimi ni mwaminifu sana.
Unajua Karen, nilipata wasiwasi ulivyoanza kustaki kama utaki. That's why nikapata wasiwasi.
Cha muhimu tu naomba unihakikishie usalama wangu na kazi yangu.
Karen, sikia nikwambie kitu. Usijali. Yaani kuhusu usalama wako, kazi yako niachie mimi, okay?
Maana sio kwa vile vitisho.
Don't worry bwana. Unajua mimi nikitaka jambo langu bwana, nipo tayari kwa lolote. Wow. Thank you. Oh. Okay, sawa sawa. Asante sana Karen. Asante sana.
Okay, sawa.
Kazi yangu, cha muhimu kazi yangu bosi.
Yes. Thank you.
Umeniamini sasa. Unaweza ukanitegemea kwa lolote lile.
Alafu pia cha kuzingatia zaidi, siri yetu. Usahau hilo, okay?
Usijali.
Asijue mtu yoyote.
Asiwezi.
Fine, basi ngoja mimi nikuache. Maana ulivyonipigia simu kuna kitu nilikuwa namalizia mara moja. Tutawasiliana.
Mimi bado nipo.
Okay, sawa, ngoja mimi niende.
Oh, yes. Kitambo.
Yaani nakupigia simu ushiki.
Oh, umechelewesha.
Karibu.
Sawa.
Karibu baby. Nimepita hapa.
Ndio.
Nina surprise.
Surprise. Yeah. Naisubiria. Nipo hapa.
Hizo ni chocolate. Si nilitaka chocolate.
Ah, zile.
Yes.
Fanya poa. Hayo ndio mambo nilikuwa nataka.
Nilikwambia baada ya siku mbili, na baada ya siku mbili nimekuletea.
Tayari umefikisha mzigo.
Yes.
Uko sehemu salama.
Nakupenda. Asante.
Sema nini?
Yes.
Nilikwambia ukiniletea mzigo nitakupenda zaidi. Umeelewa?
Yes.
Mzigo huu hapo. Kuanzia leo nitakuonyesha mapenzi unaotakiwa kupewa. Umeelewa? Yeah. Sikia. Na mimi ni mwanaume, nina maamuzi pia. Sawa, nina maamuzi pia. Naomba leo tukalale kwangu.
Kweli.
Tena sio leo tu, siku mbili.
Kwa hiyo hapa tunatoka tunaenda kwako moja kwa moja.
Sawa. Yeah.
Yaani baby, kwa nini?
Huu usiku sio kwamba utakuja baadaye. Huu ni usiku baby.
Ngoja sasa nikwambie kitu.
Sawa. Tuondoke wote.
Kwa nilivyokumisi siku mbili sijakuona.
Ndio.
Mimi mbona naona hizo siku mbili chache. Ungeniambia hata wiki.
Au sio? Ah, siku mbili bwana. Sema mshikaji haka. Tunaweza kuvuruga. Tunahitaji kupata vitu vingi kwake. Mpaka tuhakikishe tunamrudisha kijijini.
Kweli.
Yeah.
Kwa siku mbili narudi.
Siku mbili unarudi.
Namtuliza tena, namweka kwenye,
Unamtuliza tuliza. Unarudi tena. Sawa.
nampiga tukio chini.
Unaelewa? Basi bwana, tuendelee.
Simu inaita.
Tena tumeshaanza kumpigia.
Ni nani kwani?
Sio huyo.
Your husband. Achana naye. Achana naye. Yeye atafute hela huko, si tuzitumie uongo.
Namba unayoipigia inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy. Please try again later.
Bosi, nakusikiliza unaniita.
Wewe siku hizi una shida gani?
Sina shida yote bosi wangu.
Maana sikuelewi utendaji wako wa kazi, yani umekuwa ni hafifu na unazidi kuzorota sana hapa ndani. Nafikia hatua sasa utaniaibisha na wageni wangu wa maana hapa ndani.
Hamna bosi, nisamehe tu kidogo.
Yaani mimbwa inakula mifupa humu ndani usiku. Angalia kwenye garden kule. Mifupa imezagaa tu, uchafu mwingi eh. Ukishafagia tu hapo umemaliza.
Nisamehe bosi wangu, nilikuwa siku nzuri sana kiakili, maana kuna vitu vilikuwa vinanichanganya vya kifamilia.
Ndio maana kidogo nimeshuka kwenye basi.
Hata sisi tuna familia. Kumbuka kilichokuleta hapa. Hey, wait. Wait. Where are you from? Unatoka wapi?
Nilienda kwa rafiki yangu mama.
Kwa rafiki yako. Kwa nini hushiki simu zangu?
Baby, unajua tulikuwa kwenye matatizo. Ndio maana sikuweza kushika simu.
Simu inaita inafikia hatua sasa mpaka inaanza kukatwa, si ndio? Haya ni matatizo.
Baby, unajua shida za mtandao. Sijakata simu bana.
Mtandao. Are you stupid?
Unasema?
2 days you are not here with me.
Am I stupid?
You are stupid. Nisikilize nikwambie. 2 days you are not here with me. Ulikuwa wapi?
Will, nimekwambia nilikuwa kwa rafiki yangu.
Nisikilize. Naongea na wewe kama mwanaume wako na naongea na wewe kama I'm a man of this house. Nataka kujua ulikuwa wapi.
Will, nisikilize nikwambie kitu. Sawa. Unajua akili yangu inataka utulivu na moyo wangu unataka amani. Sitaki kabisa makelele.
Nisikilize, ungekuwa unataka utulivu, lazima ungeniomba ruhusa mimi huko nako kwenda ningejua.
Okay, niliondoka na nimerudi.
Sisi unaelewa? Nilishakupiga marufuku na nikakuonya mara ya kwanza, ya pili na hii ni mara ya tatu.
Will, nisikilize nikwambie kitu. Unajua nimechoka. Nimechoka, yani I'm sick and tired of you.
I'm tired.
Kwa hiyo naomba niondoke ili wewe ubaki na amani. Naomba niondoke.
Nisikilize. What you trying to do? Unakwenda wapi?
Nimechoka.
Kwa mimi sina haki ya kuongea.
Unajua nimechoka.
Sina haki ya kuzungumza kama mwanaume ndani, si ndio? Sasa hivi unataka kunipanda kichwani sasa.
Ungekuwa unajua mimi ni mkeo na unanipenda, ungeniita vizuri na tukaongea, sio kunifokea mbele ya huyu mpumbavu.
Nisikilize. This is what I feel. Hainizuii kuongea kitu ambacho nahisi. Hii ni dhahiri nakiri kwamba mimi ni dhaifu mbele yako. Sometimes nahisi upofu, siwezi kuona hata watu walionizunguka mimi. Maumivu nao yapata nashindwa hata kufanya kazi kazini. Nakaa na wazo uko wapi nafanya nini? Whole night napiga simu hushiki simu zangu kwa nini? This is bullshit. Lazima nikwambie, this is what I feel. Don't do this shit again.
Wewe nisikilize nikwambie kitu kimoja, sawa? Kama unaona mimi sikupi amani, yani na kuvuruga, uweze hata kufanya kazi zako. Kwa nini usiniache niondoke kwetu jamani?
Uende wapi?
Sijaua kwetu ujue.
Nisikilize. This is your home. This is your house. Nyumba yangu ni nyumba yako. Hapa ndipo utakapozaa na ndipo utakapofia na kuzikwa na watoto wako kwenye nyumba hii. Sio, nielewe? Kwa hiyo unizuii kuongea chochote. Lazima nikwambie, nikuweke sawa.
Wewe naomba niondoke bana. Naomba niondoke sasa, unaning'ang'ania nini?
Nisikilize.
Ah.
Uende wapi? Uende wapi? Babe, I'm sorry for what I did. Kama nimekosea. Kwa sababu sina haki ya kuzungumza humu ndani kama mwanaume. Kinachozungumza unanitishia kuondoka, si ndio? Okay, I'm sorry for what I did.
It's okay. Sasa unapenda kuongea sana. Ah, hapo unanichosha wewe jamani. Ha.
Babe, I'm sorry. I love you. I love you. So babe, kuna chakula ambacho kwa nimeandaa ndani. So nilikuwa nahitaji kama itawezekana tunywe moja kwa moja tukapate chakula kwa sababu sikutegemea kama utakuwepo around. So sorry for that. Naomba tukapate chakula.
Okay babe, ngoja basi nikaoge kwanza then nije tule. Okay.
Kuoga tena.
Yes babe. Naoga alafu nakuja tunakula. Sawa babe?
Ukweli.
Naam.
Kwa muda wote hapa mimi naongea na mke wangu umekaa unanisikiliza, si ndio?
Hamna.
Kumbe nini? Umesikia nini?
Sijasikia chochote.
Wewe, potea, kafanya shughuli zako, toka. Na takataka zote huko usije ukachoma utupe huko. Shit.
Oh, shame. Karibu.
Asante.
Karibu shemeji, mambo.
Asante, mambo vipi?
Poa mzima.
Mimi mzima, sijui za masiku.
Mimi niko poa. Nzuri.
Ah.
Karibu ndani basi.
Asante.
Yes.
Nimepita mara moja, nilikuwa naelekea kazini.
Ndio.
Nimewasiliana na ndugu yangu Willy, anapitia changamoto nyingi sana na ameniambia sababu ni wewe. Shida nini shemeji yangu?
Amekwambia?
Anapitia changamoto nyingi sana nyumbani. Ameniambia changamoto ni wewe na mpaka kazi hazifanyiki kwa wakati sasa hivi.
Kwa hiyo Shemu, unataka kuniambia Willy kakuhadisia kila kitu kunihusu mimi, si ndio?
Kanihadisia kila kitu kukuhusu wewe. Na ameniambia vitu vingi sana mpaka imekuwa shida sasa hizi kazini.
Hivi ana akili kweli?
Kazi hazifanyiki kwa wakati.
Kwa huyu mpumbavu anavotokaga hapa nyumbani, ananiaga anakuja kazini. Kwa hiyo nikuja kunidiscuss mimi. Kazi ni mimi, si ndio?
Hapana shemeji yangu. Hebu jaribu kumweka sawa.
Nisikilize shemeji. Unajua nakuheshimu. Sasa kabla sijakuvunjia heshima naomba utoke kwangu.
Ah, usifanye hivyo shemeji.
Shemeji, naomba utoke kwangu. Kabla sijakuvunjia heshima shemeji, toka kwangu.
Usifanye hivyo shemeji. Usipende huko.
Shemeji, naomba utoke kwangu.
Usipende huko shemeji yangu.
Naomba utoke kwangu sasa hivi.
Ah.
Hivi kumbe mwanaume mpumbavu? Yaani mwanaume mzima kabisa atoka kwake anaenda kusimulia matatizo ya nyumbani kwake. Hivi ana akili kweli huyu Willy? Sasa ipo siku yake. Mimi nitamnyosha.
Hey.
Vipi brother?
Kama sawa.
Kama kawa, vipi? Sawa.
Vipi umefikia wapi?
Nimefika ofisini na nimezungumza na jamaa. Wameniambia wanaanza kazi wiki hii. Nadhani itakuwa jambo la msingi tuwape muda, ndani ya wiki hii watakuwa wamelikamilisha.
Imekuwa ni serious. Kumbukeni mimi nina experience na nina exposure ya kutosha katika hii kazi. Si mnaelewa? So hizi longolongo na ujanja ujanja katika kazi sipendi, tafadhali. Si mnaelewa?
Na wewe moja
So you promise in this week kila kitu kitakuwa clear.
tutakuwa tumekamilisha.
Seriously.
Seriously.
I trust you, bro.
Nakuamini sana brother.
I'm done with you.
Poa. Na alafu na kitu kingine cha msingi zaidi ni nimepita kwako. Nimekutana na shemeji yangu. Hiyo reaction alionipa sijafurahi hata kidogo.
Msubiri kwanza. Umefika nyumbani kwangu.
Nimefika nyumbani kwako.
My family, my wife.
Ndio.
Kwamba amekufanyia reaction gani, kwamba amekuelewa yani, si ndio?
Hapana, ninavyokuambia brother ni tatizo. Kama unaweza ukavumilia mambo niliyoyasikia na kuyaona, brother yangu, na tatizo kubwa sana.
So you give up.
Nime give up. Na kwa hili naomba tufanye kazi.
Bro.
Tufanye kazi brother.
Bro, don't give up.
Focus na kazi tulionayo.
You isn't finished with me yet. Please. Hivi unafikiria kwamba kuna mtu mwingine ambaye anaweza kukaa kuzungumza na mke wangu na akamuelewa tofauti na wewe?
Hapana. Hapana. Kitu cha msingi, maamuzi ni juu yako brother. Maamuzi ni juu yako. Mimi sijui nikusaidie vipi.
Hebu nisikilize bro. Don't give up, please.
Sijui nikusaidie vipi. Hapana. Hilo swala mimi kwa upande wangu mimi ni kubwa.
Yaani hivi unajua mimi nisikilize, hivi unajua nimeshafanya vitu vingi kiasi kwamba inafikia hatua sasa nimempoteza mdogo wangu kwa sababu ya upumbavu wake mwenyewe. Inafikia hatua yani na riski familia yangu nashindwa kuelewana nayo kwa sababu ya mambo yake ili awe na furaha pale nyumbani, lakini anafikia hatua kutokusikiliza. Wewe unafikiria nani anaweza kunisaidia ndugu yangu?
Brother, kwa hilo nimejitahidi sana, nimejitahidi sana lakini nimeshindwa, nimeishia nje na nimeshindwa.
Come on, don't give up bro. You isn't finished with me yet, please.
Hapana brother. Hilo swala nadhani tutaongea kazini. Tutaongea kazini.
Hivi ndugu yangu utaendelea kuishi hivi mpaka lini?
Ndugu yangu wewe acha tu. Sasa ulijua ni kama usiku wa giza.
Tena?
Ndio hivyo ndugu yangu. Alafu kaa ukitambua kabisa. Bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani.
Bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani. Ah we. Mimi nile vizuri hata kama ni vitani hivyo hivyo fresh kuliko nile vibaya afu naishi kwenye amani ndio nini sasa? Yako kamsemo kengine kana maana yake. Ah, ndio mwenyewe. Kabashari.
Wana mayai.
Ya kuku.
Chinga mayai au sio?
Ya mwanangu. Kaka chimambo vipi ndugu yangu?
Safi mwanangu.
Ndio.
Bwana Edison amenipanga mwanangu tukutane hapa, sijui ana issue gani. Hapo mpaka sasa hivi saa 4 hajatokea.
Sasa wewe kwa haraka haraka huku nahisi anataka kuelekeza kitu gani labda?
Hamna, sijajua mimi mwenyewe alinipanga tu, alinitumia message kwamba tukutane hapa kwa mayai. Sasa sijajua ana issue gani.
Ah.
Na ukimcheki kwenye simu anasemaje?
Ndio nipo namcheki hapa, ananiambia ipo njiani.
Ah,
Ah, shehe mwenyewe yuko hapa.
naam.
Na
Shindaje hapo?
Bwana Edison.
Naam, naam.
Mwanangu wewe.
kwa nikukaribishe tena wakati hapa ni nyumbani kila siku.
Rafiki zangu, ombeni mnisikilize. Kuna kitu mimi kiko hapa yani.
Ngoja kwanza nivue na kofia, maana hapo kukusikiliza inaonekana ni jambo la muhimu sana.
Mayai.
Ya kuku.
Ndivyo. Unajua kakaangu kaoa. Sasa katika pita pita zangu nimemwona shemeji yupo na mshenzi fulani tu hivi.
Mwanangu sijaelewa. Umemwona shemeji nani? Miola au?
Niola yeye yupo na kijinga fulani tu hivi, yani wanashikana shikana yani.
Yuko na nani?
Wewe. Niona tunavyomjua ametulia mtoto wa watu ana
Rafiki yangu nisikilize, yani mimi kile kitu kimeniumiza sana. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nimewasanua hapo, naombeni nyie ni marafiki zangu, naombeni sana yule jamaa yule mjinga tukamfanyie kitu ambacho atakuwa akifikiria hivi.
Ah, ndugu yangu mimi sijakuelewa kwa kweli hapo.
Ndugu yangu, naombeni mnisaidie katika hili.
We.
Twende tukamnyange, tukapige, vunja hata miguu.
Hicho unachokisema wewe mimi nakijua. Hiyo naijua, siwezi nikatoa mguu wangu hapa naenda kugombana.
Mayai, mayai, ndugu yangu, rafiki yangu, naomba support yako, naomba jiva.
Sasa wewe naona kuelekea, sio?
Edison, nisikilize sawa, nisikilize. Huo mpango wako kwa kweli unaofanya, sawa, ambao unafikiria kufanya. Mimi kwa kweli nikuombe tu unitoe. Umeona na mambo mengi ya kufanya.
Rafiki yangu kweli.
Dunia sasa hivi sio kwa ajili ya kupigana, kuna vitu vingi vya kufanya. Sawa? Brother yako atamalizana na hiyo issue. Usitaki kujiingiza kwenye matatizo ndugu yangu. Angalia mwanangu.
After
Kuna leo na kesho, kumbuka.
Kaka yangu nampenda hata kama
sikiliza mwanangu, nikwambie kitu kimoja. Yule ni mke wa kakako. Na maana kaka yako mwenyewe ana uwezo wa kumfuata na kumfanyia chochote kitu, sawa?
Sani.
Sasa kwa nini wewe uanze kujiingiza kwenye mambo ambayo hayakuhusu? Yule ni shemeji yako. Unahisi nini kabla hajaolewa na kaka yako? Unafikiri alikuwa na wapenzi wangapi? Haujui mwanangu. Sivyo unaanza kuingia sijui.
Anyway, sawa. Sikiliza. Edison.
Sikiliza mimi kwa hilo mimi sipo.
nakusikiliza.
Mwanangu, kama ndio issue ambayo umetukutanisha hapa kuja kutuambia hiyo, mimi utanikuta magetoni.
Kwa hiyo yani asi.
Mwanangu utanikuta magetoni, sawa? Mayai.
Oa.
Mayai vipi?
Tena wae.
Ndugu yangu naomba.
Mangongo za sikiliza babu, mimi nikwambie ukweli, sawa?
No.
Siwezi nikatoa mguu wangu hapa naenda kugombana na jamaa hali ya kwamba maisha yangu yenyewe nimeshindwa kupigana nayo, sawa? Kiukweli hapo sipo tayari. Naomba nisamehe.
Jamani, jamani.
Nisamehe tena nitoe kabisa.
Si.
Yaani hapo siwezi nikakusupport kwa chochote kitu. Pambana na maisha, usianze kupambana na watu. Nipo ndani.
Sina makosa we Bwana. Sina
Mzee.
Karibu.
Habari ya saizi mzee.
Asie salama.
Habari za kazi.
Asie nzuri marhaba.
Shikamoo. Ndio, habari za kazi.
Asie.
Naona unapambana pambana.
Kwa kweli tunapambana.
Ndio.
Tuko hapa ndugu yangu.
Na yani bwana, leo nimepita mitaa yenu hii.
Ndio.
Napunga punga upepo kidogo.
Sawa.
Lakini ukiachana na hilo, kuna jambo ambalo limenileta hapa ambalo kwa upande wangu nimeona haliko sawa.
Ndio. Nini hiyo tena?
Na jambo lenyewe linahusiana na huyu kijana mwenzangu Edison.
Edison.
Ndio.
Edison yule kijana wa kwa mzee Wilson pale.
Huyu kijana si mwenye manywele huyo.
Sawa, nampata.
Sasa Edison bwana anahitaji kwenda kumpiga mtu anayetoka na shemeji yake.
Edison huyu.
Huyo huyo unayemfahamu mwenye manywele. Huyu Edison mwenyewe asubuhi kanifuata, ni mimi nikiwa na vipande.
Ndio.
Katuomba tushirikiane naye kwenda kumpiga huyo mwanaume ambaye anatoka na shemeji yake.
We.
Kwa upande wangu nikaona hicho kitu si sahihi. Ukweli nimekataa.
Leo hii asubuhi
Ndio.
hawa vijana wamepatwa na nini jamani?
Ndio kizazi cha 2000 ndugu yangu.
Kisa nini? Matatizo yote ya nini?
Na ndio maana mimi nimechukua hatua ya kukufuata wewe, kwani wewe ni mtu mzima, najua una cha kuongea naye, ukikaa chini naye ukamuelekeza, pengine anaweza kukuelewa wewe. Maana mimi nikisema nimshauri, alafu akiniangalia naona ni rika lake, kwa hiyo hawezi akanielewa kwa chochote kitu.
Edison nitamuona. Nitajaribu kukaa naye, naye nitamsikiliza anasemaje, lakini mimi naamini penye wazee hapaharibiki nani. Nitakaa naye, nitaongea naye, basi nitajua jinsi ya kuweza kutatua hiyo tatizo. Naomba muache hayo mambo, nyinyi mmechanganyikiwa. Fanya kazi kwa bidii, msitaki kuleta ugomvi, uhasama hasa ambao hauna msaada katika maisha yenu.
Ni kweli mzee wangu. Basi mimi nahisi mzee wangu hilo limeeleweka.
Jamani, hivi serikali ya Samia inasemaje? Inasema tupige kazi kwa manufaa ya maendeleo yetu. Hodi.
Karibu.
Hodi.
Mzee Steve.
Kijana. Habari?
Shikamoo mzee Steve.
Marhaba, hujambo?
Sijambo.
Habari za hapa?
Za hapa nzuri, namshukuru Mungu.
Mnatunyima nini?
Mimi nini sasa mzee?
Unazidi kuchanika, unazidi kurefuka.
Karibu.
Unataka urefuka ende hadi wapi ndugu yangu?
Wapi mzee wangu? Karibu na kusikiliza.
Asante, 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 asante sana. Nina jambo zito limenileta kwako hapa.
Jambo gani?
Nzito haswa. Kuna mpango nimeusikia kwako. Ni sio mzuri, sio mzuri, mbaya. Zito kweli kweli, zito. Kuna mpango anausikia kijana. Ulioupanga ni mbaya sana na utakugharimu. Mpango wa kutoka hapa uende uanzishe ugomvi, kupigana, kijana, utakugharimu muda si mrefu. Huo mpango ni mbaya. Vijana mmerogwa na nini? Kitu gani kimewachanganya? Kijana kama wewe unakosa knowledge kabisa kwenye ubongo wako huu. Halafu mimi nashangaa. Kwanza kwenu mna kila kitu, mna pesa, familia ni nzuri, mna kula mnachohitaji, tuseme magari yapo, nyumba nzuri zipo. Halafu nashangaa unaishi hapa. Kilichokutoa kwenu mpaka kuja kuishi hapa ni kitu gani?
Mzee umemaliza?
Mimi lazima nikueleze kwa sababu mimi ni mzee, lakini wewe ni kijana wangu.
Sawa, umemaliza?
Lazima ninapoona kwamba mnaanza kukosea watoto kama nyinyi, lazima tuwarudishe, tuwakanye.
Umemaliza?
Ila mimi nimekwambia, nimekueleza, ukiona nimesema vibaya, ukiona hujanisikia, dunia itakunyosha. Tagia chewe.
Hey, John. Vipi?
Poa.
Mbona umezubaa sana?
Kaka, ongea shida yako na haraka na mambo mengi ya kufanya.
Sikia, usinipandishie. Sikia. Wewe si ndio unaitwa Karen? Wewe. Sura ushawahi kuiona? Ushawahi kuiona? Angalia vizuri, mbona ficha uso? Sikia. Niola si unamjua? Unakumbuka alikwambia nini? Unakumbuka? Ule mchongo aliokuambia. Kama nikisikia hizo issue umemwambia mtu mwingine, nitakumwaga huko. Nitakumwaga nini? Angalia, unaona? Nakwambia, sikia. Sawa. Si umenielewa? Umenielewa? Potea basi, potea, jikatae, jikatae chafu. Chumba eh.
Dada, mbona mambo ya machache? Usiniambie bado ishi ni ile ile.
Bora la asubuhi sio ile la sasa hivi. Huwezi amini. Nimekutana tena na mkaka. Vitisho vile vile alivyonipa mke wa bosi. Amesema yeye na amesisitiza nisimwambie mtu. La sivyo chochote kinaweza kikatokea.
Sasa yashakuwa makubwa. Mimi huwa nakushauri dadangu. Hapo hivi mtawakati kuna mganga. Yaani hivi vitu sijui vya kesi, sina shida kabisa.
Wewe, hizo habari za waganga nimeshasema sitaki kuzisikia hapa ndani. Tena hizo habari za waganga naomba wewe zikomee leo. Hebu nipishe.
Na hiyo ndio shida yako. Mungu mwenyewe amesema jisaidieni kwanza, mimi nitawasaidia, lakini umeng'ang'ana tu umeng'ang'ana tu. Haya, nenda kwenye maombi.
Niko hapa. Usiogope binti. Karibu. Karibu binti.
Asante.
Zungumza shida yako.
Mganga,
Kwanza weka pesa. Sawa kabisa. Shida yako nimeshaielewa kabla wewe ya kufika hapa, na dada yako hatakuwa na tatizo lolote. Nendeni mkaishi kwa amani. Ondoka, ondoka. Shalu, shaluma, omliko, omlikala, omnambwe.
Okay, leo nimekutoa nje. Nataka tuzungumze kidogo, ukiwa na utulivu, ukiwa na upepo mzuri. Nikiwa namaanisha kwamba natamani katika mioyo yetu tupate utulivu wa kutosha ili tuweze kuzungumza katika hisia. And right now natumaini kabisa tunaongea katika hisia mimi. Yes, na naamini hata macho yako, sura yako yenye upole na urembo, tunazungumza katika hisia right now. Na vile vile kuna surprise nzuri ambayo nataka nikufanyie kama hautojali and you're ready right now. Close your eyes and turn back your body and anza kugeuka.
Serious? Wow, I love you, baby. I love you.
Ah, bosi wangu. Nakuona uko naangalia angalia mazingira.
Unajua hii mara yangu. Lazima nikague kague.
Shikamoo bosi.
Mara vipi safi unaendaje?
Ah, kawaida yani uko fresh kabisa.
Uko sawa?
Lakini bosi,
Jukumu.
unajua bosi wangu toka mimi nimekufahamu, kiukweli sijawahi kuona unacheka, unafurahi, au watu tunafanyaje fanyaje? Hivi shida ni nini afu una hela? Mimi najua watu wenye pesa huwa wanakuwa na furaha muda wowote.
Nani alikwambia?
Lakini sasa hivi nashangaa kwa bosi wangu kama ulivyo. Sasa kibaya zaidi ukikutana na mke wako. Unajua bosi, mnanifurahisha. Mnanifurahisha na mke wako. Ila bosi, unajua ngoja tu niongee kwa Kiingereza maana nimekaa na wewe kwa Kiingereza kamekuwa. I want to tell you something about your wife. Yule sio mke. Yule sio mke bosi wangu. Kale ni kamalaya. Mimi nakajua. Na kamekuja kwako sio kwa mapenzi, kanataka kufilisi hii nyumba hii. Mimi nashangaa utakuja kijijini kulima. Unajua jaribu kusema kama mwanaume. Usiruhusu mapenzi akakuendesha bosi wangu. Yule mwanamke yani unajua mpaka namuonea wivu. Nitamani hata ningekuwa mwanamke unioe. Yaani mwili wako wote wewe unashangaa unanyanyasika kwa. Ah, makweli mapenzi bana, mapenzi upofu. Sijui mabosi wakoje. Mimi nakaelekeza vitu vizuri. Hanijibu, ameondoka. Sawa? Tayari. Utakuja kuona bosi wangu. Tumefanya mgumu kuelewa. Ah, bosi wangu. Kuliko ni bosi wangu usiku huu hapa afu sijakuzoea hivi. Shida nini bosi wangu? Labda tuna changamoto nikusaidie au uko na mawazo tushare.
Yaani mimi naweza kushare mawazo na wewe.
Inawezekana tu madam, kwani mimi na nini?
Alafu kwanza, hivi mbona unapenda kuja mchafu mchafu hapo? Una matatizo gani? Yaani wewe muonekano wako na hii nyumba vinaendana?
Sasa madam, napofikia mbona siko?
Unajua, sikiliza, sipendi. Yaani huo muonekano wako mimi siupendi kabisa. Unajua, utakuja kuniaibisha kwa wageni wangu.
Mbona kwako mimi siyasemi? Kwani mimi hapo siyafahamu? Na yajua tena yako hapa. Sema nakutunzia siri. Siku ukinichokoza zaidi nitatoa kila kitu. Mwanamke gani malaya wewe?
Hivi una akili sawa kweli wewe? Unajua unaongea na nani?
Lazima nikwambie.
Sasa sikia. Kwanza leo sitaki kuona hapa. Sitaki kukuona hapa. Naomba utoke.
Ah, kwa yamekuuma eh?
Naomba utoke. Hivi unaelewa?
Yamekuuma. Ukweli unauma.
Naomba utoke kwangu. Toka kwangu.
Moja kidogo. Samahani. Mambo. Fresh mzima.
Mimi mzima sijui wewe.
Mimi niko poa, habari za nyumbani?
Ni nzuri.
Eti mama hajambo?
Kuna mizunguko mingi. Siniambie shida yako wewe
Nilikuwa tunakuuliza, sisi nyumbani hatujambo kabisa wote.
Eh eh.
Ndio neti yako. Mbona imezunguka mwenyewe?
Ah, unajua nini Jody? Mimi bana, ila afadhali tu nimekuona maana kuna kitu nilikuwa nataka kukwambia.
Hivi unajitambua wewe?
Eh, eh,
Una akili vizuri wewe? Upo sawa? Akili yako ipo sawa? Mara achize.
hamna hata. Sio kwamba eti chizi. Unajua nini Judy? Mama jana amefika nyumbani hapa.
We koma.
Nimekula nika.
Siku zingine ukiwa unaniona napita pita hapa barabarani, usio unaniita kama una issue za kuniambia, sawa?
Ah, jamani Judy.
Mimi sio mpuzi kama wapuzi ambao uliowazoea wewe, si ndio?
Usinifanyie hivyo jamani, nakwambia ukweli kabisa.
Wewe iwe mwanzo na mwisho.
Hivi jana mvua ilinyesha kwenu huko, maana nyumbani huko kwetu.
Tafuta type zako. Kwanza huna haja ya kuongea na mimi, kama najidhalilisha tu, unazidi kunipotezea muda.
Kijana. Kijana vipi? Mbona kama vile huko katika raha eh? Una kitu gani? Eh? Sema kijana ufunguke.
Mzee bujali mambo yako basi.
Shida ni vijana. Yaani mnashindwa kutamka. Mtu mwambie anacho, yani kama mwani sisi enzi zetu, mimi nimekuona kabisa. Sisi enzi zetu kama nyinyi, binti kama huyu ulikuwa unamshika hata banduki, unamkamata kweli kweli, unamueleza anaelewa. Sasa hii vijana sasa hivi mwanamke yani unakata kona mara huku mara huku mara huku, yani hueleweki. Unaanza kula majani kama mbuzi, ndugu yangu. Unaanza kula majani kama mbuzi, ndugu yangu. Umekuwa mbuzi. Mimi nimekuona. Nimekuona. Yani binti natakiwa yeye ndio aanze kuchora, eh? Wana achore. Sasa wewe ndio unaanza kula majani, mtoto wa kiume kwa nini? Hao watoto wa kiume sasa hivi umekwisha habari yenu kabisa. Yaani angekuwa ni mimi kama huyu, yana singebanduka na mkamata na mvuta na msogeza. Hawa yaani kwa kweli vijana sasa yaani wana rosi. Kama ni rosi. Wana rosi kweli. Yaani kitoto kizuri kimeumbika mashavu. Acha uzee. Kwa kweli tumepata rosi. Yaani kama mimi. Nenda kwenda.
Edison.
Natoka kazini.
Ah, yeye na wao. Vipi hapa lakini?
Tupo bwana, karibu. Wewe nimepumzika kidogo eh.
Umetulia. Umeshakula huko ndani?
Wapi sasa ndugu yangu? Cha kupika chenyewe hakipo.
Unajua Edison, mimi nakuonea huruma sana. Na haya maisha sijui tutaendelea kuishi hivi mpaka lini. Hata ninapokuwa huko kwenye harakati napiga harakati zangu hivi za kutengeneza mitaro, ujenzi, lakini bado naona kipato hakikidhi mahitaji ndugu yangu, mshikaji wangu. Haya maisha tutaendelea kuishi hivi mpaka lini?
Ndugu yangu.
Edison,
Sikiliza.
mimi nilikuwa kazini kule, yani hata kazi hazipandi, yani yote nakufikiria wewe tu. Hebu jaribu kwenda kwa blaza yako kama ombe msamaha.
Yangu. Hata mimi mwenyewe maisha mtaani nimeyachoka. Tamani sana niwe na kakaangu, niwe pale nyumbani, lakini nawaza naenda kuanzaje.
Yaani msamaha ni neno dogo sana, sawa, lakini lina maana kubwa. Binadamu huwa tunateleza na kila binadamu ana mapungufu yake. Huenda brother yako aliteleza kinamna fulani sana, ndio maana akachukua maamuzi ya kukufukuza wewe.
Kweli eh?
Lakini isiwe source, isiwe chanzo cha wewe kutoka kule na kumchukia jumla kuja kuishi haya maisha hivi. Kubaliana tu na yeye brother yako, sawa, kwa sababu wewe unatengeneza maisha yako.
Sawa rafiki yangu. Tajaribu.
Majaribu ni kipimo cha maisha.
Mimi mwenyewe kwa kweli maisha da. Maisha ya mtaani kwa kweli yamenipiga sana. Sina namna. Mimi nitaenda kuomba msamaha.
Fanya hivyo ndugu yangu. Yaani utakuwa umefanya kitu cha msingi sana, nakuomba sana, nakuomba.
Sina namna kabisa.
Mimi ni ndugu yako sana, ila nakuomba, yaani ni ndugu zaidi ya marafiki tulivyokuwa. Nenda kwa blaza yako.
Sawa.
Ipo siku utanishukuru.
Mimi nitaenda.
Poa ndugu yangu, ndio hivyo tu.
Shwari.
Fresh.
Nilikuwa nakusubiri hapa.
Bwana, yeye simu yako niliona.
Uliona bwana.
Niliona.
Sasa iko hivi sawa. Na nilikuwa naomba unisaidie nipeleke kule kwa mtaalamu wako kule. Wewe si unapajua? Kwenye ile issue yangu asi mwanangu ile ya kuhusu mambo ya mishangazi. Unajua mwanangu, mama makubwa yana hela. Alafu mimi nahitaji kulelewa mwanangu. Mimi sitaki mwanangu kuwa namiliki mademu tena aanze kutoa hela, mimi hamna. Nataka mamishangazi.
Hata muonekano wako unajulikana muonekano wako. Unaendana.
Eti nataka mamishangazi yenye pesa mazuri.
Wewe.
Kuhusu magari tu ile kawaida kwangu. Si umeelewa?
Au sio?
Mimi nataka kulelewa mwanangu. Sasa nifanye kazi gani mimi? Kwa hiyo hela tutakuwa tunapata, nakupa tu mwanangu 200 unatumia, si umeelewa? Mambo ya sigara tena. Wewe kwenye sigara wewe.
Ila na wewe bwana. Sigara wewe wapi na wapi sasa?
Kwenye sigara mwanangu, mimi nitakuwa nakupa tu mwanangu vihela vya sigara uhakika. Oh, sina muda sasa hivi twende kwa mtaalamu.
Mimi muda upo.
Eti.
Ya, hata sasa hivi tunaweza kuondoka.
Basi poa, twende mwanangu nipeleke.
Ndio
Mbona mtaalamu mwenyewe hayupo?
Wewe tulia, mtaalamu yupo.
Msiogope. Hapa ndio kwa mganga Magoye. Msiogope vijana. Ulimbwate, ulimbwate, ulimbwate. Mnaweza mkakaa. Jalu. Jalu. Vijana, nimeshaelewa shida yenu kabla hamjafika kwa mganga Magoye. Mnahitaji mashangazi yenye makalio,
Ndio mtaalamu.
yenye pesa.
Yaani cha kuongezea mtaalamu ni hivyo tu, yani mamshangazi yenye pesa, yenye makalio. Maana nahangaika sana, wananikataa sana.
Ndio.
Nilikuwa naomba tu unisaidie kwa hilo mtaalamu wangu.
Nimeelewa.
Ndio.
Omlambo. Shalu. Kijana, shika hiki kitambaa.
Naam.
Mtanyoa nywele zenu, mtazifunga kwenye kitambaa. Usiku wa saa 8 mtaenda makaburini kukichimbia. Hizo nywele mtazifunga kwenye hicho kitambaa.
Sasa
Shalu, Omlambo, Wakulu.
Mtaalamu, samahani, nilikuwa naomba unibadilishie sharti. Maana sharti ni gumu sana mtaalamu wangu. Siwezi kwenda makaburini usiku.
Ah, kijana, mizimu hainiruhusu kubadilisha sharti.
Tusaidie tu.
Haiwezekani. Hey! Haiwezekani kijana. Ondokeni na msigeuke nyuma. Shalu, Omlambo, Okulu.
Kaka, mimi siwezi. Siwezi mwanangu. Yale masharti ya mganga wako yamenishinda.
Wewe fanya hivyo mdogo wangu, nakuomba.
Siwezi, siwezi, yani siwezi. Yaani saa 8 niende makaburini, hamna kabisa, siwezi.
Mdogo wangu fanya hivyo.
Kwanza yule sio mganga yule. Ana masharti gani hayo? Halafu alichokosea kuniambia mimi ninyoe hizi nywele. Wakati kuna msichana ananipenda, anasema mimi napenda nywele zako za Kichina hali. Leo nikazinyoe, hamna, siwezi.
Nikwambie mdogo wangu fanya hivyo.
Oh, mimi siwezi.
Fanya hivyo nakuomba.
Siwezi. Wewe unasikia?
Nakuomba fanya hivyo.
Wewe nimekataa.
Fanya hivyo.
Nimekataa, nimesema hivi, wewe kakae na mganga wako huko, mimi sitaki.
Nakuomba fanya hivyo.
Na makitambaa natupa.
Nakuomba fanya hivyo.
Mimi siwezi.
Mdogo wangu ana masharti ya mganga anakataa. Mdogo wangu kashindikana huyo.
Hey. Uko poa?
Niko poa bosi.
Niambie.
Samahani kwa kukupotezea muda wako.
Nashukuru sijali, hakuna tatizo lolote.
Bosi, sitazunguka sana wala sitachukua muda wako mwingi. Kiukweli nimeamua kuacha kazi.
Ndio.
Bosi, wewe hujui tu.
Hebu subiri, subiri, Karen. Umeanza kunywa pombe. Una utani na mimi, yani sasa hivi unakuja kazini umelewa sasa, si ndio? Hebu niangalie.
Bosi, sijawahi kuongea kwa sauti juu yako. Sijawahi kukupandishia sauti hata siku moja, lakini leo bosi, naomba unielewe. Naacha kazi. Sitaweza kuvumilia vitisho kila kunapokucha.
Please.
Tena ikiwezekana bosi, mimi hata hapa wilayani nahama. Kwa sababu maisha yangu hayana amani. Inafikia hatua mimi natishiwa bastola. Toka nimezaliwa mpaka nimefikia umri huu, sijawahi kuona bastola. Bastola mimi bosi? Hapana bosi, mimi naacha kazi. Hapana, hapana bosi.
No, Karen, zile ni mbwembwe tu.
Hapana bosi.
Wewe unaamini vipi kama kwenye ile bastola kuna risasi? Trust me, hakuna kitu chochote kibaya kinachoweza kukukuta. Nipo tayari kukulinda kwa gharama yoyote ile. Ni changamoto tu za familia yangu, tafadhali. Sio kwamba nalipuzia hili swala, nalifanyia kazi. Najua upo hatarini katika maisha yako, lakini nikuhakikishie kwamba mke wangu hawezi kufanya chochote kwenye maisha yako. Namjua tu yule ni mkorofi, anachotaka ni kufanya vile kwamba mimi nisijue chochote, lakini najua everything what is going on.
Bosi, bastola mimi toka nimezaliwa mpaka nimefikia umri huu sijawahi kuona bastola, lakini nimeiona live.
Sasa nisikilize nikwambie kitu. Mke wangu hawezi kukufanya kitu chochote. Yaani mimi mke wangu yupo hapa kwenye mkono wangu mimi. Ushaelewa? Kwenye swala la usalama wako na kuhakikishia you'll be safe. Hakuna kitu chochote kibaya ambacho kinaweza kutokea. Tafadhali naomba niamini.
Bosi.
Nitakulinda kwa gharama yoyote ile. Hivi unajua jinsi gani ambavyo nakutegemea kwenye kampuni? Please, hapa mjini nakutegemea sana. Sitaki uishi maisha ya kutangatanga. Please mama.
Sawa bosi.
Okay, nataka urudi ofisini ukafanya majukumu mengine, uendelee na kazi nyingine. Na file urudishe tafadhali. Please.
Vipi mrembo?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Mbona umechelewa sana kuja? Ulikuwa wapi?
Kwani hujui kama nilikuwa shule?
Naelewa ma. Sema nini? Chelewa sana. Na sehemu nitaka kwenda. Sasa sikia, tuachane nayo. Unajua nimekuitia nini?
Sijajua.
Kama nilivyokuambia siku ile. Unajua mimi nakupenda sana kutoka moyoni. Nakupenda. Umeelewa?
Kwa Kwani hujui kama mimi ni mwanafunzi au?
Najua, lakini kumbuka kuna maisha baada ya shule. Ukimaliza shule utakuwa nani labda, eh? Nisikilize. Mimi nipo kwa ajili yako msichana. Na ndoto nyingi kuhusu wewe. Sawa?
Kwa hiyo
Nataka ukimaliza shule twenzetu na nini South member. Elewa? Si umenielewa? Je, uko tayari? Hmm? Fanya kazi zako mapema unikute. Unaelewa? Au unasemaje?
Jimmy. Kwa hiyo yaani hizi ndo biashara unazozifanya? Unanipigiaga simu, niko busy, niko busy, ndo kazi zenyewe unazozifanya?
Kazi gani?
Jimmy, yaani wewe ni wa kudate na wanafunzi, huyu mtoto.
Kazi gani hiyo?
Yaani Jimmy wewe ni wa kunichanganya na huyu mtoto.
Ah. Ah. Sikia. Unazalisha hivyo.
Yaani mimi nakudhalilisha.
Unazalisha hivyo.
Ila ulichokuwa nakifanya wewe haujidhalilishi, si ndio?
Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Tulia, tulia. Una paniki. Huyu si mtoto wa dada yangu.
Jimmy, mtoto wa dadako. Mimi nimekusikia muda mrefu.
Huyu ni mtoto wa dada yangu huyu.
Wewe ulikuwa unanitongoza hapa.
Ah, wewe,
Unaona?
Wewe ulikuwa unanitongoza hapa.
wewe.
Wewe nini?
Nakuheshimu unajua.
Jimmy.
Nakuheshimu. Wewe hujaja kuomba hela madaftari hapo.
Jimmy.
Wewe hujaja kuomba hela madaftari.
Wewe ulikuwa unanitongoza?
Jimmy, usigombane na huyu mtoto.
Sikia mimi, sikia. Sikia, sikia, sikia.
Sawa. Nisikilize Jimmy, sawa? Sitaki kusikia chochote. Yaani kuanzia leo Jimmy usinizoee. Sitaki mazoea na wewe.
Ah, usifanye hivyo, usifanye hivyo.
No, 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 no. Nisikilize. Sitaki uongee. Yaani Jimmy, kama hautaki tufikishane pabaya, naomba unyamaze. Nisikilize mimi ninachokiongea, sawa? Kuanzia leo mimi na wewe basi. Halafu sasa kinachofuata hapa, ninafuata funguo zangu za nyumba, ninafuata vitu vyangu vyote.
Usifanye hivyo. Usifanye hivyo.
Sijui kama umenielewa.
Usifanye hivyo. Usifanye hivyo.
Jimmy, usiniite kipenzi.
Huyo sio mtu wangu.
Mbavu.
Umefanya nini sasa hivi? Umefanya nini?
Wewe kumbe hapa ulikuwa unanitongoza, kumbe una mtu wako, si ndio?
Umefanya sikia, sikia.
Nikome kuanzia leo. Kwanza ulikuwa unataka kuniharibia masomo yangu.
Unazingua bwana, sikia. Tamaa hizi kosa kote yani.
Mimi ni mpumbavu sana yani. Hivi kweli Jimmy ni wa kunifanyia hivi mimi? Unajua sitaki kuamini kilichotokea. Yaani nimemwacha mume wangu ananipenda, ananihudumia kila kitu, ananibembeleza, lakini nakuja tena mpumbavu kabisa, hana akili. Jimmy ana akili kweli? Yaani mapenzi yote niliyokuwa nampa, pesa, kila kitu, alafu anakuja kunifanyia. Mungu wangu. Mungu wangu, mume wangu nisamehe. Mume wangu, hata kama unisikii, lakini naomba unisamehe, maana nimekukosea sana. Hivi kwa nini nalia? Kwa nini nalia? Si niko na mwanaume anayenipenda. Huyu Jimmy ni mpumbavu tu. Mjinga sana, yani nimejitoa kwa kila kitu. Nimetoa mwili wangu, nimetoa pesa tena za mume wangu, alafu nakuja kufanyiwa. Unipe uvumilivu, maana ninachoweza kukifanya.
Kuongea, karibu. Karibu kiti. Pendeza. You look good. What's wrong? Sio kawaida yako siku kama huko.
Babe, sorry.
What for?
Unajua babe,
And so what for? Kuna tatizo gani?
naomba nisamehe.
What for, mama? Sababu nashindwa kukuelewa kabisa kwamba unapozungumza unasema nikusamehe na mimi sijui ni wapi ambapo umenikosea kwa sababu mimi naishi nawe vizuri humu ndani right now.
Unajua babe, naamini nimefanya vitu vingi sana vibaya kwako.
Like what?
Nimeishi na wewe yani kama sio mke, yani nimekuwa sikuheshimu, nafanya vyovyote ninavyojisikia, sikusikilizi. So babe, nimeamua tu nikuombe msamaha ili tuishi kwa amani. Nataka niishi na wewe kama mke anavyostahili kuishi na wewe.
Nilisha kusamehe siku nyingi tangu ulipokuwa ukikosea nilikusamehe, maana kufanya kosa si kosa, ila kurudia kosa ni kosa. So kila kosa ulilokuwa ukilifanya mimi kwako nilichukulia kama darasa tu. So naamini ulipitishwa katika darasa na sasa hivi umekuwa mwanafunzi mzuri na umehitimu na sasa umekuwa mwanamke bora. I trust you. So sidhani kama kuna sababu yoyote ya wewe kuwa na wasiwasi katika hilo.
Naomba uniambie tu umenisamehe ili moyo wangu uwe na amani.
Babe,
Please, don't do that.
naomba nisikilize. I love you. And I mean deep down from my heart. Sitaki kuona ukilia, sijakuzoea hivyo. Nakupenda. Yalishakwisha. Sawa? Right now nataka tuzungumze kuhusu future, kuhusu watoto wetu wa baadaye na pia maisha mengine. So haya, achana nayo. Najua Mungu akupitisha huku kuweka katika sehemu ambayo ni sahihi, kama sasa hivi ambapo unatambua umekosea. Najua haukufanya kwa kumaanisha wewe. This was not your plan. But right now naweza nika trust you, this is your plan to be a good woman. Yeah, I love you. So just come close and cry. Come close. I love you. Unaelewa?
Yes, babe. Asante kwa kunisamehe mume wangu.
No, usinishukuru kwa kusamehe, labda nikushukuru wewe kwa kujua kwamba umekosea. Sawa? Cheka basi mama, you're so beautiful. I love you.
Love you more.
So right now ulikuwa na ratiba gani?
Ah, unajua babe, apart from kunisamehe, nina surprise yako.
Surprise, surprise gani? Come on. Which kind of this surprise?
Subiri kidogo, nakuja.
Utaniua, si unajua mimi sasa hivi ni pressure kibao mama.
Don't worry. Nakuja babe.
Where to?
Nakuja sasa hivi.
Where to right now?
Niko tu hapa around.
Meet me. Serious.
Yes, I'm coming.
I'm here. Just keeping wait for you right now.
Okay babe, I love you.
Okay. Love you too, babe.
Okay.
Yes. Yako wapi? Yako wapi? Eti piga mwanamke, piga mwanamke.
Surprise.
What? Oh.
Hello.
Oh man. Yeah. I'm so happy. Umeona? Za siku.
Nzuri kaka.
Karibu nyumbani.
Asante.
Karibu nyumbani.
Asante kaka.
And get serious. Umemtoa wapi?
Babe, come.
Yaani unajua mtakuja kuniua hapa ndani siku moja.
No, hauwezi kufa. Unajua nini Mungu? Tumkaribishe mgeni, aoge, apumzike, then tutaongea hayo mambo mengine.
Kwa nini tusiongee sasa hivi? Na nafikiri ndio muda mwafaka kuzungumza.
Tutaongea babe.
Eti brother. Welcome home brother. Karibu sana nyumbani.
Asante kaka.
Karibu sana.
Asante kaka.
Feel free and feel free and whatever.
Nimefurahi sana kukuona kaka.
I'm so happy to.
Shemeji karibu.
Asante shem.
I got a lot of things to talk to you, bro. Nina vitu vingi vya kuongea nawe.
Hata mimi mwenyewe kaka.
So, hebu nahitaji upate utulivu kwanza. Nadhani unajua niko na shauku ya kuongea na mdogo wangu. Hebu naomba upate maji kwanza, upate utulivu, upate chakula. Yaani leo na mazungumzo ya kuzungumza na nyinyi, sidhani kama tamaliza usiku kucha. Tafadhali.
Kaka, niko chini ya miguu yako.
What, bro? No, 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 no. Wake up. Simama, no, simama. Simama. What you trying to do, brother?
Naomba unisamehe sana kwa yale yote niliyoyafanya.
Kwa kipi? Kwa kipi?
Najua ulipenda sana nisome kakaangu. Bado nilikuwa no, kwa hiyo kakaangu, mimi kuanzia leo nipo tayari. Yaani hata kesho nipo tayari kufanya process zote ili niweze kwenda chuo.
Edson, Edson. Haujachelewa. You still young, brother. You still young. Hakuna chochote ulichoharibu. Mama, kuna kitu ulichoharibu? Umri bado. Unaenda wapi? Una haraka gani? Come close. Nisikilize. You're a man. Nisikilize, you're a man. Nisikilize. Hautaweza kuteseka kama mimi kaka yako nipo hai. Nachukua nafasi ya baba yako. Si unanielewa? So utasoma, utapata chochote unachokitaka. Si unaelewa? Na nipo tayari kukusupport katika kila unachokitaka right now. So hata uwe MC sijui nini chochote, nipo tayari kufanya right now. So don't cry. Don't cry.
Kweli kaka.
Sure, and I mean kila kitu.
Ni support kwa kila kitu.
Don't cry. Don't cry. I mean. I mean. Yani sitaki kuona ukilia. Yani wewe na huyu ndo mmebaki kuwa faraja kwenye maisha yangu. Yani wote wawili sitegemei kuona mtu akilia. Please. Please, bro. Please don't cry. This is your home. Tunaelewa? Hapa ni nyumbani kwako. Kaa na amani. Sitaki kuona ukilia. Sawa? Yote yaliyotokea yameisha, nimekukosea, umenikosea. Sio kwamba walivyokuwa haupo hapa nyumbani mimi nilikuwa naishi na amani. Si unaelewa? So don't cry. Don't cry.
Asante sana kaka.
Okay. Cry. Hebu naomba muandalie kile chumba pamoja na maji, kila kitu.
Shemeji. Asante sana.
I'll be ready right now.
Tatu. Tukishafika hapa ndio tunakwenda kuanzia.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo mwanangu tukifika hapa swali inaanza mwanangu sasa. Au sio?
Mm.
Kwa ndio hivyo. Vipi lakini unajua kwanza leo nashukuru sana kwa kuja kunitembelea. Of course nimefurahi sana.
Hata mimi mwenyewe nimefurahi.
Sikutegemea sana yani blaza yako kukupokea. Maana imekuwa ni kama surprise. Mwanzo ulikuwa unaruka ruka hivi sikuelewa, lakini siku naona smart.
Wewe.
Haya ndio maisha sasa ambayo mimi nilikuwa nategemea kwako.
Rafiki yangu, mimi nashukuru sana, yani nashukuru sana kwa yale yote ulionitendea kipindi kile.
Uyaona?
Pia nashukuru kakangu mimi alinielewa. Alinielewa pia.
Ndio kitu ambacho mimi of course ninajiproud kukisikia. Unaona? Amani inapokuwepo ndani ya familia of course siku zote ndio maisha yenyewe.
Ndugu yangu, kitu ambacho nataka nikwambia na siku hizi tatu naelekea college kwa ajili ya kusomea MC.
Acha basi.
Sasa
Brother yako amekubali?
kubali kunisupport kwa kila kitu ndugu yangu.
Alright. Mwanangu hongera sana, hongera sana, hongera sana.
Kwa hiyo nitawamisi sana, nitawamisi washikaji zangu wa pale chini pale, kumisi sana.
Kwa hiyo mwanangu unaenda kupanda ndege.
Ndio hivyo.
Utawapa hai sana mwanangu yani.
Ah, hakuna no.
Nakuombea sana kwa mafanikio.
Kasukwe anachokipata kinamutosha, anaga.
Wewe. Wewe mzee wewe. Ehe. Naomba unieleze. Siku ile ulikuwa unajua siku ile uliongea sana wewe mzee. Uliongea sana siku yafu sikuwa na mood nzuri. Kwa hiyo nitunza siku ile nikupanie leo. Ehe. Yalikuwa yanakuhusu nini wewe?
Unajua mzee, ungeacha umbea wewe mzee. Tutakuja tukuvalishe madela wewe mzee, umbea wako kuingia mambo yasio kuhusu kama vile mwanamke. Unajua siku hiyo unaongea maneno sana, maneno mengi. Oh mara oh, alijui kutongoza. Au unaogopa mademu, sijui nini. Yanakuwa na kuhusu nini wewe mzee? Mbona kama vile mwanamke utavalishwa dela wewe mzee, angalia wewe uoze wako utakuja kufa vibaya wewe. Kaangalie karibu. Ka umbea tu. Hivyo mzee una shida gani kwanza wewe?
Hivi haya macho yangu au hivi dunia kwanza imekuwaje jamani? Wewe kwanza, wewe una mtoto wa kiume unavaa dera.
Yanakuhusu? Yanakuhusu wewe, yanakuhusu. Yanakuhusu nini? Unajua mzee umbea wako. Wewe ndio ulisababisha mpaka Judy anikatae wewe. Kwa sababu unacheka sana, unacheka sana. Oh, mara sijui kutongoza, mara siongei, wewe. Sitaki ufuate mambo yangu. Mimi nakwambia tu mzee, yaani mzee nilikuwa nakuheshimu lakini mzee.
Kidole hicho. Kidole hicho. Kidole hicho.
Mzee.
Kwanza nahisi kijiwe changu leo kimepata rangi. Haki sitauza leo.
Ah. Kwa hiyo mimi ni laana sio? Mimi ni laana sio?
Kwa sababu kwanza sasa kama vijana, kijana unavaa dera.
Yanakuhusu nini wewe?
Unavaa dera.
Yanakuhusu.
Dera.
Nimekuvalia wewe kwa sababu ya umbea, lazima nikuchambe, lazima nikupe yako wewe umbea wako wewe mzee wewe. Wewe.
Mungu wangu.
Unaona kama vile mwanamke vile.
Mungu wangu, Mungu rehemu, kizazi hiki kimekwisha.
Wewe
Mtoto wake unavaa dera. Umepatwa na nini? Kijana mdogo, kijana unaingia kwenye genge langu. Umenivalia dera. Unakuja kuniletea nuksi kwenye kazi yangu. Hivi kweli kweli hivi leo nitapata hata mteja baba yangu.
mzee, siku nyingine ukirudia mzee, utajua kwamba Ali ni nani. Pumbavu. Sura mbaya.
Hebu nenda nitolee mkosi. Nenda nitolee mkosi. Nenda kavalia madera huko.
What is going on there? Nini kinaendelea?
Babe,
Vipi, hauna malaria nini? Mbona kicheko?
I'm okay. Yes.
Niambie. Kuna fuatilia fuatilia sana hapo masuala ya siasa. Jua nchi inaendaje, so niambie kama umekutwa na malaria tufanye utaratibu tuingie hospitali sasa hivi tuchukue madawa huko tuchukue nini wazi dozi. Okay.
No. Mimi sina malaria, sina UTI, sina chochote. Sema babe,
Nini tena?
nimepima.
Nini? Hebu subiri kwanza. Nimepima nini tena?
Sikiliza. Nimepima, dokta ameniambia. Ameniambia soon nitakuwa mama.
Get serious.
Yes.
Naongea nini? Unataka kuongea kitu gani?
Babe, mimi ni mjamzito.
Serious.
Yes.
Yaani unachoongea ni serious. Yaani umetoka hospitali, umecheki mkojo, umepima kila kitu.
Kwani huniamini? Yaani unaelekea kwa baba. So, yeah.
Babe, come on. Just come close. Get serious.
I'm serious.
Yaani unajua jinsi gani ambavyo ninavyopenda watoto. Na ndio kitu pekee ambacho nilikuwa nakitarajia na kukitegemea kwako. So get serious, sitaki uniogope.
Baby, I'm serious.
Hivyo unajua siku hizi una utani sana.
Baby, kwani mimi naweza nikutania kitu serious kama hiki?
Na unajua jinsi gani ambavyo unahitaji mtoto for a long time. So nikijua unaniongopea utakuwa disappoint sana.
Kwani huoni hata nimefurahi tofauti na nilivyotoka?
Oh my God.
Come on.
So mimi Tito Baba, from now, babe, I love you.
Yeah. Thank you.
And then kitu ambacho nataka ukifanya, yani sijui nianze mashopping mapema, nataka tutoke tu Dubai kwanza, yani mtoto kabla hajazaliwa, mabaskeli, mavitu kibao, yani everything. And right now we're going to have a kid. So proud of you, babe.
Love you.
I love you more.
Come closer. Just want to hug you, right? Love you so much. Yeah, I got something here right now. Habari zenu jamani? Mnaendeleaje na majukumu?
Kwema kabisa bosi. Tumeitikia wito wako.
Okay. Nafurahi sana kuona hapa. Hasa wewe, nilitamani sana uwepo hapa pamoja na Karen. Yes. Nachoweza kusema kwamba tunafurahi pamoja mimi na mke wangu kwa kuitikia wito huu. Yes, tulikuwa tuna mawili matatu ambayo tulikuwa tunahitaji tuzungumze kama familia, kwa sababu tukiwa nje ya kazi sisi ni family kwa pamoja. Kwa hiyo unaweza ukanikosoa mimi nikakukosoa wewe. Yes. Na tukaendelea kuishi vizuri. Yes. So kiukweli mimi leo nina furaha ya ajabu sana. I'm so happy. Yaani kitu ambacho siwezi kuelezea. Nadhani mke wangu anaelewa. Nowadays I'm so changed. Nimebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Kidogo naona hata mwili wangu. Wewe mwenyewe unaelewa.
Sure.
Yes. So I'm so happy kuwaona, lakini vile vile kuna mambo ambayo nataka tuzungumze kwa sababu bila upendo tunakuwa si kitu sana kwenye maisha. Maana Mungu atuagiza upendo. Yes. Hebu tupate kinywaji kwanza. Naona kama mmekaa
Shemeji, unajua mimi ni binadamu. Kuna mambo mengi nilikufanya, nilikukosea, hadi nishawahi kukufukuza nyumbani kwangu, lakini hayo tu ni mambo ya kibinadamu. Naomba unisamehe sana shemeji yangu.
Kusamehe shemeji yangu.
Yes, nataka tuwe tu kama zamani tulivyokuwa na amani yetu, tulivyokuwa marafiki. Nisamehe sana. Karen, najua nimekosea pia. Nimefanya vitu vingi sana vya ajabu kwako, lakini naomba unisamehe. Naomba hayo yote ya nyuma yapite.
Madam, mimi hata sina cha kusema kwa sababu kama mwenyewe umelitambua kosa lako na unajua ulifanya mangapi kwangu na ulinifanyia vitu vikubwa sana kiasi kwamba viliweka kazi yangu katika hatari na maisha yangu pia. Nilikuwa naishi na wasiwasi. Lakini pamoja na hayo, kwa kuwa umeamua kujishusha na kuomba msamaha, mimi ni nani nisikusamehe? Nimekusamehe kwa kuwa na amani.
Nafurahi kusikia hivyo Karen. Asante. Okay, asante kwa kusamehe.
All right. Mimi nafurahi sana na nafurahi kuona wote kwa pamoja mkiwa na furaha na mnatabasamu kwa pamoja. Nyinyi ni watu wangu wa karibu and nataka tuendelee kutembeleana. Next time at your home, mimi na familia yangu tunakuja.
Karibuni sana.
Sure.
Karibuni sana.
Next weekend. Naomba kwanza tugonge cheers one time. Yes. Yeah. Yes. Yeah. This is kind of life for me. Yes. Sio kila siku zile.
Furahi sana.
Yeah. Alafu unajua Disemba hii nataka tuwe na trip kama wafanyakazi pamoja na familia yangu, nataka twende.
Kwa kitu kizuri sana.
Yes, nataka kama sio China basi ni Dubai kidogo tukale maisha yani, yeah, tuone maajabu ya dunia kidogo.
Wow.
Sio tunakuwa tunafanya kazi pesa haijulikani inaenda wapi jamani. Nani anatumia? Hebu tuenjoy.